A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Ndugu zangu, karibuni tena katika chaneli yetu ambayo utapata vitu vingi, na sasa tumeanza kuchambua maswali ya wasiokuwa Waislamu ambayo wanatuuliza sisi Waislamu. Leo na mtu huyu mmoja hapa mbele ambaye yeye anasema ikiwa Waislamu mnamfuata Yesu, mbona hambatizwi hali ya kuwa Yesu alibatizwa? Ikiwa Waislamu mnamfuata Yesu, mbona hambatizwi hali ya kuwa Yesu alibatizwa? Lakini tukisema kubatiza, nini maana ya kubatiza? Kubatiza kwa mujibu wa Marko 1:4, ubatizo ni ondoleo la dhambi. Unaposema Yesu alibatizwa, inasema Yohana alitokea akibatiza nyikani na kuhubiri ubatizo wa toba liletalo ondoleo la dhambi. Sharti la ubatizo kwa mujibu wa Biblia ni kuondolewa dhambi. Sasa ili Yesu awe kabatizwa, sharti utujibu alifanya dhambi gani ili aondolewe dhambi? Swali dogo sana. Marko 1:4, ubatizo ni ondoleo la dhambi. Ikiwa Yesu kabatizwa, Yesu alitenda dhambi gani ili mradi aondolewe kwa ubatizo? Hili swali dogo sana. Lakini hata ukiangalia huo ubatizaji wa Yesu baina ya Yohana na Yesu, Biblia inaonyesha Yohana na Yesu hawajakutana. Sasa hiyo mtu anapotuambia Yesu alibatizwa na Yohana, alimbatizia wapi wakati Biblia inaonekana kwamba Yohana na Yesu hawakuonana? Kwa nini nazungumza maneno haya? Nazungumza maneno haya unaposoma katika Mathayo 11 mstari wa kwanza, Mathayo 11 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Andiko linasema, naye Yohana aliposikia huko gerezani, shika neno gerezani. Naye Yohana aliposikia huko gerezani matendo yake Kristo. Yohana yupo gerezani anasikia matendo ya Yesu Kristo, yuko gerezani. Shika hiyo point. Alituma wanafunzi wake kumuuliza. Yohana anatuma wanafunzi wakumuulize Yesu, wewe ndiye yule ajaye au tumtazamie mwengine? Sikiliza maneno yalivyokuwa matamu. Anamuuliza, wewe ndiye ajaye au tumtazamie mwengine? Yohana ana uhakika kwamba Yesu atakuja, lakini wakati anazungumza maneno hayo, yeye yupo gerezani. Anatuma wanafunzi wake, huyo mtu anayefanya miujiza huko nje ndo yeye au tumtazamie mwingine? Ina maana hawajaonana. Anataka kujua ndiyo yeye au tumtazamie mwingine. Wanafunzi walipofika, Yesu baada ya kuulizwa aliwaambia, nendeni mkamweleze Yohana mnayoyasikia na kuyaona. Anaambia nendeni kamwelezeni Yohana gerezani mnayoyasikia na kuyaona, vipofu wanapona nini nini. Yohana yuko gerezani, anasikia matendo ya Yesu, anauliza, kamuulizeni yeye ndiyo ajaye au tumtazamie mwingine? Ina maana Yohana anajua kwamba Yesu atakuja, lakini yeye yupo gerezani, hana uhakika ndo Yesu. Kumbe Yesu anawaambia nendeni mkamweleze Yohana mnayoyaona na kuyasikia. Swali, Yohana alitoka gerezani ili akambatize Yesu? Ndio swali la kujiuliza. Yohana alitoka gerezani ili akambatize Yesu? Twende katika Mathayo 14:1. Wakati ule mfalme Herode alisikia habari za Yesu, akawaambia watumishi wake, huyo ndiye Yohana Mbatizaji amefufuka katika wafu, na kwa hiyo nguvu hizo zinatenda kazi yake. Herode anasikia kuna mtu anafanya kazi, hamjui ni nani. Anasema huyo atakuwa Yohana. Kwa nini? Maana Herode alikuwa amemkamata Yohana akamfunga akamtia gerezani. Herode kumbe alimkamata Yohana akamtia gerezani. Yohana alipokuwa gerezani ndipo aliposikia habari za Yesu, hawajaonana, kwa ajili ya Herodia mke wa Filipo nduguye, kwa sababu Yohana alimwambia si halali kwako kuwa naye, naye alipotaka kumuua aliwaogopa watu, maana alimuona Yohana kuwa nabii.
Sasa ilipofika siku ya sikukuu kuzaliwa kwake Herode, binti Herodia alicheza mbele za watu, yule mtoto akakatika kweli kweli, hata akaahidi kwa kiapo atampa lolote atakaloliomba. Binti yake anacheza, baba anasema, mwanangu, utachoomba chochote nitakupa. Na hapo kumbukeni, gerezani yuko Yohana, naye huku akichochewa na mama yake, mtoto akasema, nipe hapa kombe kichwa cha Yohana Mbatizaji. Mtoto anaomba kombe, anataka iwe katika kichwa cha Yohana Mbatizaji. Wakati huo sasa Herode kashamuahidi mwanaye, naye mfalme akasikitika, lakini kwa ajili ya viapo vyake na kwa ajili ya wale walioketi chakulani pamoja naye akaamuru apewe. Akatuma mtu akamkata kichwa Yohana mle gerezani. Yohana anasikia habari za Yesu yuko gerezani na mfalme anamkata kichwa gerezani. Yohana gani aliyembatiza Yesu? Jibuni maswali yetu. Kichwa chake kikaletwa katika kombe, akapewa yule kijana, akakichukua kwa mama yake. Wanafunzi wake wakaenda wakamchukua yule maiti wakamzika, kisha wakaenda kumpasha habari Yesu. Hawajakutana hawa. Yohana yuko gerezani, anamsikia Yesu, anatuma wanafunzi kule. Yesu anasema kamuelezeni mnayoona na kuyasikia. Binti wa Herode anacheza katika sherehe yake, baba anamwambia nipe chochote, naomba omba chochote nitakupa. Mtoto anaomba kichwa cha Yohana kitiwe kombe ndani yake. Herode anakwenda anamkata Yohana kichwa gerezani. Yohana gani aliyembatiza Yesu? Yohana gani aliyembatiza Yesu? Hivyo sasa hakuna uhakika wa Yesu kubatizwa na Yohana, kwa sababu ubatizo ni ondoleo na dhambi. Yesu katenda dhambi gani? Soma sana Biblia. Karibuni katika chaneli yetu, usiache kusubscribe ili ule vitu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.